Anaitwa Drasa, ni bonge moja la sniper, akipewa kazi hajawahi kufeli. Na leo tunaona akikamilisha kazi kwa kumuua mfanyabiashara mkubwa wa madawa ya kulevya na kisha kusepa. Upande wa pili tunaona kuna mwamba mmoja hivi anatupa polini kwa ajili ya misheni ya kibabe. Alichukua siku nzima mpaka kufika kambini, ila hatujui ni kwa mchongo gani, na alipofika akakagua mazingira, lakini hakujua analinda nini kwa kipindi chote ambacho yuko hapa. Japo eneo hili linaonekana kama lina tawa mbili zikitenganishwa na bonde la ufa, na sharti la hapa hamtakiwi kuwasiliana kwa namna moja ama nyingine, na mkigundulika mnauawa wote, na eneo hili halishiki mtandao wala internet. Lakini kuna siri gani huku serikali haitaki watu wajue? Maana kila anayelinda huku kaa mwaka kisha anaitwa mwingine wa kubadilishana naye, na kisha yule wa awali kuuawa. Siku moja usiku kizaazaa kikaamka, jamaa kufumba na kufumbua holomani yao hapa. Jamaa akasema, oh, kumbe mambo yenyewe ndo haya. Jamaa akawahi mashine na kuanza kutembeza moto. Kumbe bonde hili lina viumbe fulani hivi wa ajabu ambao serikali haitaki wafike mjini kuleta maafa. Na leo ndo tunajua maana ya taa mbili. Kumbe mchezo uliopo ni wa kulindana. Demu na mwamba wakafanikiwa kuwaua na hatimaye pakakucha na kuanza kutega mabomu ya sensa ili kuweka ulinzi wa kutosha. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mwamba akatokea kumuelewa sana udemu. Akaona sio kesi, acha leo niruke naye, japo sheria hapa hairuhusu kuwasiliana. Wakati wa patrol mwamba akamwona demu analia, akamuuliza, vipi mama, mbona leo unalia? Demu akamjibu, nina upweke sana na miss kama ni ungekuwa karibu yangu vile. Oya wewe, si unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Palipokucha tu jamaa akafunga kamba kwenye kombora na kutupa upande wa pili, liwalo na liwe, lakini huyu mtoto leo simwachi, maana nina ukame wa miezi 6. Wakati wanakula jamaa akamchana manzi ukweli, mimi na miezi 6 niko hapa nikiwa na kuchunguzaga tu, unadhani nitakuwa nimemisi nini kutoka kwako? Demu akatabasamu kidogo, wakitupia mtungi kuondoa aibu. Yana muda basi, utadhani TANESCO alijua kama leo mimi nitaua. Wakala mambo yao usiku kucha, asubuhi wameamka wepesi. Asubuhi palivyokucha wakaagana freshi. Mwamba akarudi kwenye tawa yake. Wakati mwamba yupo katikati, kikatokea kizaazaa cha mlipuko na mwamba kuangukia kwenye lile korongo. Demu akaona sio kesi, liwalo na liwe, na achaje sasa kumpa msaada utamu wangu. Oya we, umzigo hiki ni kipande cha kwanza. Subscribe E8 Bits kwa ajili ya kipande cha pili. Unakosaje kwa mfano video mpya kila siku? Kwa maoni na ushauri usiache kudrop comment yako. Is your boy Kada Stamina. Ciao.